Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Karibuni tena, sisi ni kama mnavyojua Women Affairs. Tumekutana tena kwa mara nyingine kuwaletea mambo mazuri ambayo Bwana ametokea ndani yetu. Ya, najua wengi mnakuwa mnatuangalia, kama hujawahi kusubscribe, please subscribe. Yeah, kindly, subscribe. Acha hapo comment, tubariki kwa mawazo ambayo unayo kutokana na topic ambayo tunaziongea. Na leo sasa tuna katopic katamu. Katopic ka leo kanasema, I know you can't wait to hear this. What is your first response, reaction, eh? When you are in trouble? Tunamaanisha nini? Yaani action yako ni nini? Unafanya nini unapojikuta unaingia kwenye jambo ambalo linakutatanisha, linakupa mawazo au limekukwaza? What is your first reaction? Unalia au labda unafanya nini? So karibuni na tuwe pamoja na Mungu awabariki sana. So karibuni wenzangu na mawazo yenu tuweze kuendelea. Karibu sana.
Right. Asante. Labda mi nianze kusema la kwangu. Ni hii topic ilivyokuja nikasema jamani, katopic mbona kagumu kagumu kazuri lakini kagumu, kako challenging. Nikaanza kufikiria lakini kweli how do I react katika mapito yakitokea na huwa ninafanyaje? Nikaa nawaza, nafikiria, nikajikuta kwamba kila situation ambayo nimepitia reaction yangu imekuwa tofauti. Yaani kila situation nina reactions tofauti. Na ziko yani na niko all over the place. Kwa hiyo kwangu mimi kuna some of the, nani, some of the yani majaribu yamekuja, nimelia. Kuna majaribu mengine yalikuja nikapiga kelele, nikapiga ukunga. Kuna majaribu mengine yamekuja katika maisha yangu na nikajikuta tu kwamba niko quiet. Unaona eh? Mimi hapa nimepitia na two big challenges za kufiwa na wazazi, na zote nimejikuta kwamba yani zilikuwa tofauti, lakini one, kitu cha muhimu kwangu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba nilikuwa kama vile yani nakuwa ninajua kwamba something is going to happen. Kwa hiyo nakumbuka kipindi cha mamangu alivyokuwa anaondoka, yani somehow nilifika mahali yani nikaona kabisa kwamba yani nikaa nimeshahisi kwamba something is happening, jinsi ambavyo mwili unavyoenda, mapigo ya moyo, yani I just knew, unaona. And the same thing with my dad as well, lakini zote zilikuwa ziko tofauti. Kwa hiyo kwenye vifo ambavyo vimetokea katika maisha yangu, of course, nimelia, unaona eh? Alafu kuna situations zingine kama za challenges labda za nikiwa na watoto nini na nini, sometimes najikuta kwamba I'm just like yeah, I'm screaming. I'm screaming, yani na scream ile kukaa ile kujiexpress. Na situations zingine ambazo zimetokea najikuta tu kwamba ni sina majibu, I just go quiet first. Na huwa nikitaka kuwa quiet either naenda najifungia chumbani au naingia tu nalala kwanza nijikusanya, alafu ili niweze nikajua kwamba nikitoka hapo then nitakuwa na nguvu mpya, maybe nitakuwa nimetulia na vitu kama hivyo. Na of course mainly ni kwa ajili ya nikigo quiet ni kwa sababu tu sitaki unajua hasira, sometimes mtu una react na hasira, kwa hiyo na hasira inaweza kukufunza ukafanya vitu vya ajabu ukajishangaa wewe mwenyewe. So for me, yeah, ninalia, nina scream na go quiet. Na yani mainly ndio hivyo hizo namna tatu ya.
Asante. Na mimi vitu tunavyovifanya ghafla unapoingia kwenye majaribu au unapopita kwenye mapito, kweli na mimi hayo yote aliyoyataja dada Winnie na mimi nayafanya. Lakini kitu kingine kikubwa kama Mkristo, unajua ngoja nitoe mfano. Mtoto anapokuwa amepatwa na kachangamoto, labda amekatwa, ameumia, au anything has happened to him or her, yani kitu chochote kimetokea kwa yeye, ataita mama, baba, naumia, nisaidie, hivi na hivi, atakuja na kukimbilia, yani reaction yake yote, yani atatafuta mtu mzima yuko wapi amsaidie, amlilie. Kwa hiyo on top of what Winnie does, pia huwa ninarudi ndani mimi binafsi naanza kusema, oh Mungu wangu, naomba unisaidie katika hili, naomba unibebe katika hili, sijui nifanyeje, au sijui, I don't know how to go about it, sijui either hili ni jaribu limetoka kwa shetani au limetoka kwako, bali ninajikabidhi kwako Mungu, naomba unisaidie, unibebe, nisaidie ni kwa jinsi gani nitapita katika hili na kutoka salama. Yeah, labda reaction yangu nyingine mimi pia ni hiyo, ni kama mtoto mchanga mdogo anapowalilia wazazi au anapomlilia mtu mzima akiwa around, pia mimi huwa hata kama nikilia hapo hapo nalia straight away kwa Mungu, nasema Mungu, unajua hiki ninachokipitia sasa hivi, au unajua hili jambo, either kama hata kama limetoka kwa shetani, you know it all. Kwa hiyo I come to you, naomba unisaidie ili niweze kupita salama au niweze kujua nalitatuaje hili tatizo. Yeah.
Yeah, jambo jingine ambalo mimi naweza nikasema tumeishi sana, yani umri umepita pita, kwa hiyo tumepita vitu vingi kama kila ambavyo kila mmoja ameelezea. Kitu kimoja ambacho nimejifunza katika reaction nyingi ambazo nishazipitia kama walivyoeleza wengine, kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni sasa hivi, yani ikitokea jambo la mampampa la kushtua, nina avoid kupanic. Yani my first reaction sasa hivi sio oh my god, yani sasa yani hiyo unavyoendelea inapungua. Of course huko katika kukua katika maisha kama mtoto anavyokuwa, unajua unakuwa mwanzoni yani kidogo pa pa pa, kwa nini umereact, umejibu, umeelezea, you know everything, you know, unajua kusema kwa nini umefanya hivi, nitakupa ukweli wako, unajua unisikie. But as we grow, unajua unafika mahali sasa una avoid kupanic, kwa sababu once ukipanic majibu au reaction unayoifanya inakukosti zaidi. Nasema vitu ambavyo nimepitia binafsi, especially sisi watu ambao tuko kwenye ndoa, umeelewa, au ambao tuna watoto au makazini. Yani ukiwa na quick reaction, it's good to rethink kwanza inapotokea jambo kabla hujaanza atakuwa amesema hivi kwa sababu hivi kaenda hivi. Yani kunajua kuna ile una connect vitu. Kwa ni kuavoid. Yani sasa hivi Mungu ananifundisha kuavoid kuconnect, labda alivyosema pale ni kwa sababu hii na hii, kwa hiyo ndio maana inakuwa hivi. Kwa my first reaction nowadays is first kusubiri kwanza kabla sija react, ili nipate muda mzuri wa kufikiria hivi kwa nini imekuwa, kwa nini imeenda. That way ina bring out peace kwanza kwangu, kwa sababu nimejifunza once wewe mwenyewe una amani, ni rahisi sasa ku resolve the things. Lakini once nikipanic, yani nimejikuta naharibu zaidi, unaenda yani ina nini accelerate wanasema ina kwa Kiswahili unasemaje ku accelerate?
Inaenda kwa haraka, inaenda mbio mbio, unajikuta umefanya hiki na kingine kinazaa kingine. Kama mzee nani yule mzee Daudi yule alivyoshikwa na mke wa mtu akafanya jingine na jingine na jingine mpaka baadaye. Kwa hiyo unajikuta vizuri kuto panic, kusubiri kwanza, then through that unaweza ku digest na kuona hapa hatua ifuate hii. Though wakati mwingine vitu vingine ni vigumu, unajikuta una ndo hivyo, kuna kushauti, kuna kulia ya, lakini Mungu atupe neema tupate ile hali ya kuto panic kwanza, japo inapotokea gumu la aina fulani, mara nyingi inapelekea uharibifu zaidi. Yeah. So with prayers, kujifunza through books and vitu vingine kwa wengine, na kujifunza through kile tulichokipitia nyuma, baada ya kuona ho, nilifanya hivi na hivi kaniletea madhara haya. Kwa hiyo that could help us to react kwa utaratibu bila kukimbilia kufanya vitu kwa haraka. Yeah, so God help us so that we do the best as we grow in life. Yeah. Karibu Lilian, kama una point kidogo hapo, karibu sana.
Samahani, sauti yangu itakuwa najikwaruza. Yeah, nilivyoiona hii topic kwa kweli ikabidi nianze kukaa kuangalia katika matukio mengi, especially yale makubwa makubwa ambayo yameshawahi kutokea kwangu. Nikaanza kufikiria hivi nilireact vipi baada ya kupewa hii habari, baada ya kuona hichi kitu, baada ya labda umeenda hospitali umepewa habari hii na dokta, how did I react that time? Nikagundua huwa nina kicheko fulani hivi kama nikipata habari ambayo sio, huwa nafanya tu shetani ni Mungu, you know. Nikishamwambia shetani ni muongo, ndipo naenda yani unajua unakuwa unapata kama ile, ukishajua shetani ni muongo katika hicho ambacho kimekuja, unakuwa na uwezo wa kutulia na kucalm down, kama ile Salome alivyosema kwamba unajifunza kutulia, unaenda kujipanga kuangalia ni nini kinachoendelea hapa. Na mara nyingi nikisema hivyo nakuwa naangalia kwamba je, katika huu uongo ambao shetani ameniletea, ni mimi nimeusababisha, nimefungua mlango katika hili, au limekuja, au ndio shetani kaamua tu yani anijie kwa namna hiyo. Na to be honest, I will say kwamba kufikia hapo unapofikia kuwa, yani kuwa na ile calmness, tatizo likija, kama Salome alivyosema, ni lazima umeshapitia sana, umejifunza sana, umepita mapito mengi sana. Unaweza kuwa umeishi kidogo duniani hapa, lakini mapito ambayo umeyapitia ni mengi na yamekufundisha. So nimejifunza kuto kutetereka habari inapokuja. Kwa hiyo inanisaidia kwamba na uwezo wa ku reason kwamba how do I react on this. Kwa hiyo ukiniona labda nimesema kitu ni kwa sababu nimekaa nimefikiria, na mara nyingi ukishakaa ukafikiria ambacho the way ulivyo react, kwa sababu umekaa na ukafikiria, hata kama utakapofanya decision hauta regret kwa sababu ulireason katika hali ya kawaida. Lakini kama ukireact, ndio hilo unajikuta umefanya kitu ambacho unaanza kujuta, Mungu wangu, kwa nini hapa nifungua hivi mdomo? Kwa sababu hata katika yale ambayo sio ya direct kutoka kwa mtu au umemwambia mtu, kuna yale hata kwa Mungu. Kuna kipindi nishai kukaaga nikajiona kwamba the way nilivyosema hapa katika hili pito sijampendeza Mungu. Unajikuta labda unalaumu, unajikuta labda unasema Mungu, why me? Sasa kama ni why you, unataka iwe nani sasa? You know? So I have learned through the trials, through the problems, unatakiwa utulie. Na as I said before kwamba kutulia hakuji, ni process. You know, you need to go through process ili uweze kufikia to that point. Na watu tuko tofauti, na ndio maana watu wanapitia tofauti.
Ni kweli.
Unaweza ukamshangaa mbona amereact kwenye hili, bado yuko kwenye process yake, bado yuko ndo labda hapo ndipo alipo. Kwa hiyo hatutaki kumjaji au na ndio maana sababu amesema tunajifunza kwa sababu unapitia mengi. Na kitu cha nadhani hata of recent nilikuwa na share na Dar Salome nikamwambia nimejifunza kitu kimoja kuwa ku calm down, let my father worry how I'm feeling. Yani kama Diana umetoa mfano kwamba mtoto akiumia anaanza kumuita baba mama. So I'm kind of nikiumia Mungu aworry mwanangu anaumia. Nikipatwa na tabu yoyote, yani Mungu ahangaike kwamba mwanangu ndo anaopata shida, lakini sio mimi nianze kupata shida kwa sababu ya vitu ambavyo mimi navipitia. Na hiyo inakupa rest, like I don't live for myself. I live, yani ninaishi kwa sababu Mungu ameamua niishi. Mimi ni kiumbe wake. Kwa hiyo chochote ninachokipitia hakimshangazi. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa kuona, je, nitakula nini, nitavaa nini, nitaendaje? Kama ambapo watoto wetu ambao hawezi kukaa kaanza kusema, oh, what are we going to eat today? What are we going to wear today? Are we going to school or not? That's hicho ndio kitu ambacho ninachojifunza kwamba Mungu aworry kuhusu mimi. Na hiyo inakufanya unakuwa, nikitumia neno detached na ulimwengu, yani unakuwa kama unaishi kama hauishi, upo kama hupo kwenye hii dunia, sio kama mnanielewa. Yani unaishi sio kwa sababu ya kusudi lako, bali unaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo chochote unachokipitia ni kwa sababu yeye ndo anajua unayoyapitia. Na kitu kingine ambacho nimekuja kujifunza cha mwisho, ili nisiongee sana, nimekuja kujifunza kudefine matatizo. Mimi naweza nikawa nasema hili ni tatizo, lakini kwa Mungu sio tatizo. You know, mimi naweza kusema mbona hili limekaa kwa mwaka mingi sana, Mungu ni tatizo kwangu, lakini Mungu inawezekana hajaliona ni kwa muda mrefu. You know, so I have learned to rest kwa Mungu kwamba I don't live for myself. Kwa hiyo inanipa ile calmness of, you know, just be cool, you know, tulia. Uko sawa. Yeah. Thank you guys.
Yeah. Wow. Thank you, Lilian. Sasa wenzangu Women Affairs, eh? Nina kijiswali hapo. Una karafiki kako, yani mko vizuri nini nini, au ni mtu fulani unajua, yani huyu mtu wangu fulani, yani anaweza kawa sio karibu sana, lakini mtu wako fulani hivi. Sasa utareact vipi? Kwa mfano unasikia jamaa kasema kitu yani ambacho kinakuhusu wewe afu kimekuuma. What nini utafanya nini? Yani what will be your first reaction? Hebu tuongee katika hicho kieneo. Labda mtu wako yani, tutoe mume, ndugu, yani nasemea rafiki tu, kwenye marafiki au mtu wa kanisani, mtu wa kazini. Reaction yako ya kwanza itakuwa ni nini? Yani labda tusaidiane kama wamama, tunafanya nini ili tu hebu leteni nondo hapo watumishi.
Na Salome, mclarify hapo, mimi kama umeniacha vile, yani sijaelewa kwamba kama rudia.
Yani una rafiki au mtu wa karibu, hata kazini, mtu ambaye mnafanya naye kazi, unashangaa kadondosha kitu, yani amekuzungumza kitu ambacho da unashangaa, si angeniambia tu moja kwa moja, yani kwa nini imezunguka sana?
Oh, I see.
Reaction yako wewe itakuwa ni nini ukisikia kwamba umezungumzwa, alafu yule mtu ulivyomzoea utarajia aje akujie wewe binafsi akwambie? Yeah. Unafanyaje hapo?
Mi nadhani labda mi nianze ya. Mimi shawahi kutokea umeongea na mtu jambo lako fulani and then unakuja kulisikia kwa mtu, you know. My first reaction will be, kama ni mtu ambaye ninamwamini, sita react yani kama yani kweli amefanya, najua kwamba atakuwa amefanya, lakini nitaangalia ni sababu gani imemfanya aseme, na je, the way ambavyo imekuwa presented ni kweli alikuwa alipresent kwa namna hiyo. Kama kweli ninakutrust, ninakuamini, nimeisikia, I will keep on trusting you until when I speak to you kwamba sister au rafiki, this is what I heard, Ni kweli moja mbili tatu, either kama ulikuwa unajua, kama ni kitu ambacho tulikuwa tumeshakidiscuss nimekuja kukisikia, au kama ni kitu ambacho nilikuwa sikijui lakini ndo umekiongea, and then nitataka kusikia kwako. Ukishaniambia, the way unavyoongea mimi nitajua kama unadanganya ama kweli ulisema genuine. So lakini kama ni mtu ambaye si namjuaga tu ni mtoatoa maneno ovyo ovyo, yani unajua kuna wale watu ambao unawajuaga, yani they just talk. To be honest, yani I won't even bother myself, like, she has decided to say, I won't even try to prove kwamba no, it's not true, kwa sababu wale watu ambao wameenda kuambia definitely watakuwa wananijua mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sina haja kama wakiamua kuchukua yale maneno na kunichukulia mimi sawasawa na ambavyo walivyosikia, that's fine. Lakini nadhani utu wako, the way unavyoishi na watu wanakujua wewe ni mtu wa namna gani. So sina haja ya kwenda kujustify like I didn't do it, I didn't say it or no. Lakini kwa mtu ambaye ninamwamini namtrust, nimesikia, nitamfuata kwanza, nitaongea naye tena, nitaongea naye tu vizuri ili tuweze, kwa sababu unajua kuna vitu mara nyingine unaweza ukajikuta mnaongea na watu ukajikuta tu umeongea, lakini sio kwa ubaya, wala haikuwa ni intention yako ya labda kumsema huyo mtu ambao unamjua, labda tu mna chat wa mama sometimes, and then you just find yourself there na unajikuta labda haujai, yani mara nyingi story ikiletwa waga inawekwa sijui na chumvi na kila kitu, and then inakuwa sivyo kama ambavyo mtu alivyoisema.
Haijai kwa hivyo.
So nimejifunza pia, if I trust a friend, I will go and talk to her or talk to him, and then tunamalizana kama mtu ambaye namtrust. Lakini kama hivyo ambavyo sio na wajua ni wale wa kuongea ongea, I won't bother. I won't bother kabisa, yeah.
Wow. Powerful. I love it. Yeah. Anyone else?
Mi katika situation zangu hii, I can't even talk. Katika situations kama hizo ambazo labda nimesema kitu, of course as zime happen, lakini ambazo naweza nikafikiria kwa haraka haraka, huwaga si react. Yani mimi sio mtu ambao niko confrontational, yani mtu ambaye I can confront somebody, siko hivyo. Kwa hiyo huwaga nikisikia I just go quiet, yani nitakaa kimya, na inaweza ikachukua muda, naweza nitaongea na yeye okay, za chati na nini fine, lakini sita kuconfront there and then, yani kama nimesikia, yani nikisikia nikaanza kureact hapana, yani nitaendelea tu yani kuchukulia tu kama kawaida na kuacha tu tuendelee kama kawaida like nothing is happening. Alafu labda hapo baadaye na kama nini nikiona kwamba ni lazima, yani lazima mno, yani kwamba kweli nipoteze, yani naona kama vile yani kupoteza energy yangu, kupoteza my time, kwa sababu if I share with you something that means I've trusted you, unajua eh? Na huwaga sometimes pia nimegundua, unajua mkiwa na conversation na mtu, labda unamhadisia mtu kitu, tunakuaga sasa sijui labda ni wamama, I don't know, tunakuwa kwamba yani mtu haukibebi kile kitu, unaona, yani nikienda sasa nikakutana na ule mtu ambao nimemwambia kile kitu na akiwa na watu wengine, ukuta labda Winnie hivi na hivi na hivi na hivi, and I'm thinking oh my goodness, hichi kitu nimekwambia wewe, sikukwambia ili useme kwa mtu mwingine. So but normally yani I'll just go quiet. Na mimi huwaga inakuwaga ni lesson kwamba next time nikiwa naongea na wewe I will be very careful on what I say. Unaona, yani I might as well just be quiet. Yani kuwa kimya kwangu is not a problem. Kwa hiyo I will just go quiet and I'll just, yani nitakuacha. Unaona, nitakuacha na hapo baadaye nikiona ni very, yani ni muhimu nitakwambia. Nakumbuka one of the occasions ambayo ili happen nani recently, nilipokuwa mjamzito kazini. Sasa nilikuwa sijawaambia wenzangu kwamba mimi mjamzito. Kwa hiyo naenda kazini, nafika kazini, nafanya kazi maybe like after an hour or two, nakuta naambia kwamba oh I'm off. Wanakaa wanashangaa, mbona Winnie she's off? Unaona, nothing, I'm not saying anything. Narudi tena wiki nyingine tena naenda for the clinic hivyo. Mwishowe wakaanza kusema hivi, Nadhani Winnie ana nani anaumwa. Dada mmoja tu akajitokeza from nowhere, nadhani Winnie anaumwa na anaumwa cancer. Kwa hiyo akawa na have conversation hapo ofisini. Kwa hiyo mimi niliporudi ofisini nimekaa zangu nini na nini, dada mmoja akanifuata akaniambia, "Can I tell you something?" Nikamwambia, "Eh, what's up, what's up?" Akaniambia, "Yeah, the girls have been saying kwamba well, wanazalisha una nani una cancer and stuff." Nikasema, "Why would you, yani kwanza kufikiria such a thing kwa mtu?" But never until today sijawahi kuwafuata wadada and I know wanani ambao wamesema, kwa sababu yani it's like if you can think of that, unaona something extreme like that, mi naona kama vile yani hauna, yani there's no value, yani there's no, I can't give you, na kuacha tu, unaelewa, yani na kuacha tu. And as long as it doesn't affect me, and I'm not bothered. I'm really not bothered. I'm those sort of people that takes me a lot to be moved kwa kweli.
Wow. It works for you, which is good. Yeah. Diana, una anything before we close? Sababu waliongea wengi, hata mimi nilikuwa ni mawazo yangu ni hayo hayo, nisirudie rudie. Una anything, Diana?
No, lakini Da Salome,
No, na nyie.
Winnie, lakini unajua Da Salome alisema kama mtu wako wa karibu sana. Kwa hiyo unaweza yani unaweza ukamtumia mtu wako wa karibu kwamba ukakaa nalo tu, yani mtu wako wa karibu sana yani.
I will not say.
Mtu wako wa karibu sana isee, unamuuliza,
Wow.
Yani
unamwambia.
unajua nini, labda kwa sababu sija mtu wangu sijatokea na episode ambayo ni kwamba nikaona kwamba ni kubwa ya kuweza kumconfront mtu. I think maybe that's what I should make clear kwa mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo most of the people that are close to me hawajai ku go extreme in terms of yani ya kuniongelea vibaya kwa watu, kunisengenya na nini na nini. Hapana, sija.
Wow. You are very lucky, Winnie.
Sasa, lakini the thing is this as well. Kila mtu anani, kwangu mimi labda inaweza ikawa kitu hichi ni kwangu ni kidogo, lakini kwa mtu mwingine ni kikubwa. So it all depends how wewe vitu gani ambavyo unaviconsider kwako as major, unaona eh? So yeah.
Nirushe swali lingine la mwisho kabla da Salome.
Kabla tujafunga, karibu. Ni kweli, endelea nani Lilian, ndio maana Mungu ametuweka hapa ili tudiscuss na mama wengine wajifunze kitu.
Yes.
Kwa hiyo karibu sana Lilian.
Swali lingine kwamba labda kuliweka kwa upande mwingine kwamba labda mfano najua kabisa either Winnie, Salome au Diana alikuwa anajua jambo fulani kuhusu mimi, eh? Ambalo kwa kweli yani nilikuwa nategemea ataniambia yani kitu fulani yani. Kwa mfano nikitoa mfano itakuwa sio mzuri. Labda yani natokea labda umesikia jamani huu mfano sio. Kwa mfano
Yes, tusaidie, ndo hapo,
ngoja nitoe mfano.
Tuseme.
ehe, ndo hapo.
Labda umesikia labda rafiki yako fulani, ngoja nimtolee mfano rafiki, yani asiwepo kati yetu hapa. Rafiki yako fulani mme wake anachepuka somewhere, yeah? Na kabisa umeona kwamba anafanya hivyo, umethibitisha, eh? Alafu kuamua kunyamaza nalo, alafu wewe ukija yani baadaye, mfano kama mimi nikija kujua kwamba Diana alikuwa anajua au Salome alikuwa anajua au Winnie alikuwa anajua, lakini hajaniambia. Yani how do you feel kwamba rafiki yako asipokuambia kitu ambacho ulikuwa unategemea kwambie na unajua kabisa yani kinakugusa maisha yako, yani how do you react, like, you know, sijui kama mmenielewa.
Yeah, mimi Lili, katika maisha, yani katika maisha nimejifunza, unajua kuna zile no, I mean, normality, yani zile kanuni za sisi wanadamu, kama rafiki yako lazima aje akwambie, kwa nini hajakwambia?
Yeah.
Lakini mimi katika maisha yani nimejifunza kwamba especially sisi ambao unasema tunaongozwa na Roho Mtakatifu, I don't think iwe kanuni kwamba rafiki yangu lazima aje aniambie.
I don't think is the right way to do it. For me, the right way to do it ni ile instructions. Mungu ananiinstruct nifanye nini kwa wakati ule, kwa sababu naweza nikaja nikakwambia Lili hivi na hivi na hivi, nikakudestroy kabisa. Ninaweza nikanyamaza na bado nikakudestroy zaidi pia.
Absolutely.
Kwa hiyo jibu la Bwana, mawazo yetu ni ya kwetu, lakini jibu la Bwana kinywani mwangu ndo litakuwa la muhimu kwa wakati huo. For me, that's how nitajibu hilo swali. Kwa mwana wa Mungu vizuri upate ile instruction kwamba nenda mwambie, subiri, omba au mwambie mtu fulani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mimi binafsi katika maisha, niseme tu kwenye ndoa, hivi vitu siku inabidi tuviongee, kwa sababu vijana wanaolewa sasa hivi na kuoa sasa hivi, kuoa wakiona tunafurahi, tunashikana mikono, tunaenda kwa outing, wanafikiri tu kwa marozi rozi tu, lakini tulishapitia ujinga mwingi sana huko nyuma. Unaona? Na kwa sababu gani? Ni hizo kanuni za kawaida. Hey, akifanya hivi mume wako mkague, sijui mfanye nini, sijui nini, tukayafanya yakatukost. Kwa hiyo unavyokuwa, it is good to go by God's instructions, not how wanasemaje, not be conformed with the way of this world, wanavyofanya vitu kwamba inakuwaga hivi utaenda hivi. We are being transformed na kuelekezwa what to do kwenye situation kama hizo. So for me that's how I think nitafanya, hata kama ni rafiki yangu wewe wa karibu sana, sitafanya tu ile kikawaida ambavyo natakiwa watu wafanye, nitafuata instruction. Yeah, I think.
Hiyo issue ni ngumu hiyo, yaani ni ngumu sana kwa sababu yani both ways kwenda kumwambia rafiki yako kwamba mume wake amecheat, unaona, yani in itself is really really hard. Kwa kweli hata sijui nitareact vipi. I think kwa sasa hivi sasa nikasema kwamba nitashindwa kumwambia hata yule rafiki yangu. I think yani nitakachokifanya cha yani kikubwa ni kama along the lines of Sister Salome, yani tu ni kuliombea hilo jambo. I think kwangu mimi itakuwa really hard kumfuata yule mtu, na najua akija kufind out of course, yani itabidi tu nimwambie tu yani nisamehe, sikuweza. Unajua yani kusema tu ukweli ambao ni hali halisi. Sasa but it's a hard one, it's a hard one kwa kweli.
Yeah, it is.
It is kwa sababu kwa mfano mimi nitoe mfano wangu binafsi, kuna jambo fulani lilikuwa linazunguka linaongewa kuhusu mimi, yani somewhere maishani mwangu hapo, na kuna mtu ni mtu wangu wa karibu fulani alikuwa analijua na nilishai kumuuliza huko before, akasema hamna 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 hamna. Of recently katika kuongea ongea akaja kujikuta ameongea jambo fulani. Unajua sikuumia wala sikumshangaa kwa nia kusema huu ndo ulikuwa wakati, ulikuwa ni wakati, alafu sasa limekuja wakati tayari, yani unajua ukishakuwa wewe binafsi, hey, Jesus is Lord, unajua ukiwa binafsi una ile uhusiano na Mungu wa furaha ya ndani, jambo hata linapokuja, yani limekuja kwa wakati ambayo kifua kimetulia, yani you can handle it. Kwa hiyo as I said, as people of God, yani we need God's instruction. Kwa hata kama una rafiki yako hajasema, I believe kuna wakati ikifika atakisema, utakuwa na uwezo wa kubeba, utakuwa na uwezo wa kujust, wanasemaje, unapotezea, kwa sababu yani the greater God who is in you amekupa greater peace in such a way, yani ile peace is like yani peace ni kubwa kiasi hichi, for example like karatasi, alafu kamekuja kakitu kamedondokea kadogo hivi kwao, kanafunikwa tu, yani kanazibwa tu, kanakuwa hakana nguvu, kanarushwa huko. So I think yeah, it's about appointed time. That way life inakuwa rahisi, lakini otherwise maisha sasa hivi yana stress, maisha sasa hivi yana complication nyingi mno, nyingi mno, in such a way we need God's instructions honestly, otherwise maisha, life is so, so tough, it's very tough.
Absolutely. Yeah, nadhani yeah, that's very true kwa sababu Mimi the way ambavyo waga naichukuliaga ni kwamba kama ni rafiki yangu, kuna jambo ambalo ni limetokea, nikimwambia litamuumiza, then inakuwa naona kama sijamjali, yani nakuwa naona kama simlindi, lakini kama nikienda kumwambia litamuumiza, kwa kama sijamlinda. So few times ni labda sometimes najitaka labda mimi nini control, ni wanaitwaje wala? Wanaitwa confrontational people.
People.
Mimi shai kunitokea, like I knew something about my friend, na nikasema sitamwambia, lakini mimi nitadili naye, yani nitadili na huyo baba.
Okay, yes.
And I dealt with him.
Yeah.
Kwamba like, no, you cannot cheat my friend. You cannot treat my friend this way.
Yeah.
There's no way. And if you continue this way, I will tell her, you know? So unakuwa umedili nalo chini kwa chini, yani umemsutia issue.
Yeah.
But again, I think na Salome ulichokisema ni very, very important kwamba sikiliza instruction inatoka wapi, kwa sababu unaweza ukajichukulia tu ukashangaa ndo limekuvaa zaidi. Kwa hiyo lakini ukimsikiliza Mungu na huyo baba aliniheshimu, like how on earth can you come and talk to me hii issue?
Mm.
Unajua anaogopa kwanza. Kwa hiyo ilibidi yani ajisoti na and mke wake hakuwahi kujua hata, so which I think hata kama labda alikuja kujua labda ni upande wa mtu mwingine amemwambia, but not from me.
Mm-hmm.
So I think instruction is very, very important na kulindana also very important, kwa sababu kama ukienda kumwambia mwenzio unajua ataumia au ataacha ndoa yake.
Yeah.
Do you want that?
Mm. No.
Hiyo ilikuwa ni one. Kuna vitu vingine labda amesemwa hivi, ukienda kumwambia anazidi kuumia zaidi. So are you helping her or you are destroying her? So I think, yeah, instruction ni muhimu sana.
Asanteni sana mama wazuri. Diana, naona unataka kusema kitu, karibu.
Mm-hmm.
Nilikuwa naongezea tu kidogo pia kwa sababu sina ya kusema nje zaidi ya mlioyasema, ila pia kwa sababu unamfahamu huyo mtu fika. Yaani niongelee sasa kwa upande wa mtu ambaye anakuwa anajua hilo jambo la rafiki, alafu ajue either kumwambia au kunyamaza. Kwa hiyo kama unamfahamu rafiki yako na maturity yake alionayo, yani uwezo wake wa kuchukua mambo, unaweza ukamwambia in such a way, au let's say kama ni kumwandaa kwa maombi just in case, hata kama akija kusikia sio lazima umwambie direct kwamba A B C D.
Mm.
Unaweza ukamwambia indirect ili
Mm.
kama ana yeye mwenyewe yani akakaa katika mkao fulani hivi, yani sijui nielewe nisemeje.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ehe. Na pia binafsi kama nikijua kuna kitu fulani kilikuwa kina go around na watu wangu wa karibu walikuwa wanajua lakini hawajaniambia, pia siwezi nikawareactia wao kama nyie mlivyosema. Yaani nitaona tu kuna sababu ya wao kunyamaza kimya kutokuniambia mimi, kwa sababu wananifahamu au wanajua situation yangu kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo sitawalaumu sana binafsi. Pia sina ya kuongeza. Naona mmeongea kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Yaani mi naonaga mi nitawalinda watu, lakini mi naona kama mtu akijua aniambie vile.
Yeah, it's good. To be honest, it's good. Yeah. It's good. Lakini sasa kifua kama alivyosema Diana, kifua sasa. Kama kupokea, yeah, it's good.
Mm.
It hurts, lakini ndo hivyo, inabidi baadaye ukubali, ndo life. Mambo, we all have issues in life. Yani, we all have blind spots. So yeah, inabidi ukubali. Yeah. Haya, tunashukuru sana.
Kabisa kabisa.
Mungu awabariki mama wazuri, dada Diana, dada Lily, wa mrembo mwingine Winnie. We had a good time, si ndio wapenzi wangu eh? Tumekuwa na kipindi kizuri.
Yeah.
Watazamaji wetu, naamini nimepokea vitu vizuri sana leo.
Sasa msisahau kusubscribe na kubonyeza kakengele hapo chini, mtoe na pointi zenu, mawazo yenu, tujifunze pamoja. Unajua maisha haya ni kutiana moyo, ni kujifunza kwa pamoja, kupiga hatua moja na kwenda nyingine. Basi Mungu awabariki sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye.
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 The Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.